Hasira kumbe ndio afya ya akili ambayo tunaisema, ila kwa mtu ambaye yuko vizuri kabisa, akishatukanwa anatulia au anaondoka. Lakini sisi tunakumbwa sana na hii afya ya akili kwa sababu ya matatizo ambayo tunayo. Afya ya akili inatokea wapi? Tuna mambo mengi ambayo tunayo, tuna matatizo mengi tunapitia, tuna changamoto nyingi tunapitia ambazo hatuna sehemu ya kuzisema, hatuna sehemu ya kutoa zile hasira zetu, ili tuje tuepukane na huu ugonjwa wa afya ya akili. Sasa wewe ukiwa kama wananchi wa kata ya Iduda na wengine wote ambao wamehudhuria kwenye msiba huu, tukae tukijua kwenye maisha ambayo tunaishi sasa hizi, asilimia kubwa ambayo tunaishi nayo tuna afya ya akili. Sio kusema anayekuja kufanya tukio anakuwa amependa. Hapana. Inafuatana hicho kitu amekibeba kwa muda gani, hilo tatizo amelibeba kwa muda gani. Yawezekana muda mwingine ndugu hamjamsikiliza, rafiki hamjamsikiliza, majirani hamjamsikiliza, anaona kumbe uhuru wa moyo wake na maisha yake ni kujitoa uhai. Inatokea hivyo kwa sababu mtu anakuwa amebeba mengi moyoni kwake, ana matatizo mengi ameyabeba kwa kusema hakupo. Nataka niwasihi sana vijana, kwa sababu hii changamoto inatupata sana vijana. Vijana, mna sehemu nyingi za kusema. Ukiona kitu kinakutesa sana moyoni kwako, hebu tulia. Unaweza ukamfuata rafiki yako ukamwambia na changamoto moja mbili tatu. Ukishasema ile sumu huwa inatoka. Ukawafuata ndugu zako, kuna viongozi wengine tunasali hapa, unawafuata viongozi wa dini, na changamoto moja mbili tatu. Yawezekana muda mwingine hiyo changamoto ilikuwa inasolviwa kwa maombi. Ile changamoto haiwezi kusolviwa kwa njia ya kawaida isipokuwa maombi. Ukinyamaza kimya, unazidi kujipelekea matatizo. Siku ya mwisho inatokea kujifanyia ukatili mwenyewe, kujitoa uhai wako. Lakini chanzo kinatokea inakuwa ni nini? Kama ni mwanaume ana msongo wa mawazo, utasikia mwanamke fulani amenikataa. Utasikia mimi hali ya maisha kiuchumi sasa hivi imekaa vibaya. Kwa hiyo anajua kufa kwake yeye ndio atakuwa itakuwa ndio solution ya matatizo yake. Lakini kumbe solution ya matatizo yako ni wewe kubaki hai, ni wewe kutimiza majukumu yako. Sasa hivi wewe unaondoka, kumbuka umeacha familia, umeacha watoto, umeacha mke, umeacha mama, baba. Wale watu walikuwa ni tegemezi kwako. Pale unapojiondoa uhai, wale wazazi unawaachaje? Leo hapo wewe utasema umeondoka, umeondoka salama, lakini kule mbele ya Mwenyezi Mungu utajibu nini? Utamwambia nini? Nimefanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametupa uhai, anataka tuishi ili tutimize maandiko.